Kwa majina ni Pastor Nyaga, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hallelujah. Isaiah 3 verse number 10.
Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri,
Yes.
kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
Asante. Say ye to the righteous that it shall be well with him, for they shall eat the fruit of their doings. Leo nimetumwa na ujumbe. Tell it to the righteous, it shall be well with them. Hallelujah. Ambia mwenzako, it shall be well with me. It shall be well with me. Hallelujah. Itakuwa shwari, mambo yote itakuwa shwari. Hallelujah. For who? For the righteous. Are you righteous? Hallelujah. Biblia imetuambia kwamba Isaiah 3:10, for the righteous tell them this word, that from today it shall be well with you. You cannot labor in vain. In God there is no laboring in vain. Ya kwamba kwa Mungu hakuna kazi ya bure. Hallelujah. For the righteous, the Bible has told you very well this afternoon that it shall be well with you no matter what you pass through. No matter kile jambo ambao unapitia sasa hivi. Biblia inatuambia kwamba, nasikia mchungaji akisema hiyo Psalm 37, anatuambia kwamba the steps of a righteous person are ordered by the Lord. Yaani wa kwamba hatua za mwanadamu za mwenye haki zinafanya nini? Zinakuwa zinaongozwa na Bwana. And that is what I came to tell you today, that today is your day and it shall be well with you. Hallelujah. Are we together? Say it shall be well. Biblia inatuambia kwamba Isaiah 3:10, tell the righteous that they shall be well. And I want to tell you who a righteous person is. There are things that God hates, the Bible says in the book of Proverbs, chapter number 6, verse number 16. So if you claim to be righteous, there are things that you are not supposed to do. And these are the things that God has said. Hii ni mambo ambayo Mungu amesema usije ukafanya haya mambo. Kuna mambo sita ambayo Mungu anachukia, saba ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Tusomee the Bible in the book of Proverbs 6 number verse 16. So tunapoambia kwamba it shall be well for the righteous, wakati Bwana anatuambia kwamba it shall be well with those that are righteous, hawa ni watu wa namna gani ambao wanaongelea? Kwa sababu tutaona Biblia inasema ya kwamba ni kwa wale ambao wenye haki, wale ambao wanamtumainia Bwana, si wale ambao wanaenda kwa njia zao wenyewe. Haleluya, tusomee.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naamu viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia,
Ndio, viko saba. Ndio, macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Ndio, mshahidi wa uongo asemaye uongo. Ndio, ndio,
Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako.
ndio.
Yafunge hayo katika moyo wako daima.
Asante.
Amen.
Amen. So kuna vitu ambazo ni chukizo mbele za Bwana. This word is for the righteous. It's not for the right. It's not for the proud. Si wale wenye kiburi, sio wale ambao wanatoa ushuhuda wa uongo. See, it's not for the fornicators. Sio kwa wale ambao ni washerati, sio kwa wale ambao wanajiongoza kwa njia zao wenyewe. Bwana anasema siku ya leo, tell the righteous. And I came to tell you this one today, that it shall be well with the righteous. Those that have been waiting on God, wale ambao wamekuwa wakingojelea Bwana, ya kwamba hawakuwa wanajali, hawakuwa wanafikiria jambo lingine lakini kumngoja Bwana. Nataka niseme ya kwamba siku ya leo kilichoanzishwa na mwanadamu kinaweza anguka, lakini kile ambacho Mungu mwenyewe ameanzia hakiwezi kikaanguka. Haleluya, lazima kitatimia. Haleluya.
The Bible says that the promises of God are yes and amen. Jina la Bwana lipewe sifa. So kwa wale ambao wamepitia mazito, kwa wale ambao wamepitia magumu, ilhali wanamjua Bwana, it shall be well with them. I came to tell someone this afternoon that it doesn't matter the trials of the temptations. It doesn't matter all that you have gone through. Tell the righteous that it shall be well. I'm sure maybe my pastor here ambaye alikuwa na stage level 4 of cancer angesema ya kwamba hii, kwa nini Mungu niyapitie haya? But the Lord has confirmed that the afflictions of the righteous, they are just but for a moment. Wailing may endure for the night, but joy shall come in the morning. Ya kwamba kilio cha usiku, lakini furaha ni asubuhi. Jina la Bwana lipewe sifa. I came to tell the righteous, wale ambao wamekuwa wakingojelea Bwana ya kwamba hiyo siku itatimia. Nataka niwaambie ya kwamba wakati Mungu amesema jambo lazima litatimia. Akisema wewe ni nabii, lazima utakuwa nabii. Akisema utakuwa apostle, hakuna awezaye kuzuia. Jina la Bwana lipewe sifa. Are we together? Tell the righteous it shall be well. Wakati mwingi watu tunajililia, wakati mwingi watu tunauliza mpaka Mungu, kwa nini nipitie haya? Kwa nini nipitie haya? But I want to tell you that when the Lord be for you, who can be against you? Bwana akiwa kwa upande yako, nani awezaye akaweza kukufunga? Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Are we together? Today we are going to see, and we are going to see what is preventing us. Jambo gani linazuia wateule wa Bwana kuwafikia ile level ambayo Mungu anatarajia, ama ile level ambayo Mungu angetaka kukuona? Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Tell the righteous they shall be well. Hallelujah. Niliambiwa niwaambie, it shall be well. No matter the years that you have been, that you have gone through, the years of fruitlessness, the years that have gone by, yani ya kwamba ambapo ulikuwa unaangalia unauliza, yani kwani Mungu ako wapi? Hallelujah. Do you know it is very, very, if you can arrogantly limit God. Hallelujah. Na ile maneno ambayo unanena. By the way, even this year I changed my prayer. Jina la Bwana lipewe sifa. You know, at times we limit God with our prayers. The way we pray, it shows the level of the maturity in God. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. This year, if you hear me pray, I am praying my God, I'm telling him, God, I know I have so much money in the bank. Lord, I know you have sent a billionaire or a millionaire client on my way. I know you have opened every door, dear God. Jina la Bwana lipewe sifa. I don't cry anymore. As sure as that I am not missing everything, because I know who my God is. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Sijui naongea na nani, lakini nataka nizungumze na mmoja ambaye amekuwa akijiuliza maswali. I want to tell you today that it shall be well with you. Write that down. It shall be well with me from today. Hallelujah. It shall be well for the righteous. It is not for the fornicators. Wale watendao dhambi baba yao anaitwa ni shetani. So at the end of this, we shall say, if you are not righteous and you want God to say and to declare that it shall be well, we shall come to the altar and lay it all onto the cross. Na uambie Mungu, from today, because I wanted to be well with me, what can I do? Mmoja akaenda mbele za Bwana, mbele za Yesu, ambaye alikuwa anaitwa Nicodemus. John chapter number 3 ukisoma ya kwamba Nicodemus alienda usiku. In fact, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na jina, alikuwa anatajika. Lakini akaenda usiku kwa Yesu akamuuliza, Rabi, Yesu, hakuna awezaye kufanya mambo haya unless and until he has connected. Hallelujah. Nicodemus akamuuliza, ningefanya nini? What can I do? Akaambiwa, you must be saved, born again by water and the Spirit. Hallelujah.
No matter the years of struggle, no matter the years of heartaches, fruitlessness, joblessness, I want to tell you and assure you, for the righteous, it shall be well. Proverbs 4 verse number 18, the Bible says that the path of the righteous, the path of the righteous is like a shining light. Praise be to the living God. Ambia wale watakatifu namna hii. For the righteous, the path of the righteous is like a shining light. It shines brighter and brighter even unto perfect day. Ya kwamba njia ya mwenye haki ni kama mwangaza ambao unaangaza kila siku, day and day, hadi ile siku ya perfection. The time you leave this earth, you remain relevant forever. Are we together? Ya kwamba njia ya mwenye haki, japo inaona ni kana kwamba unaegemea, ni kama kwamba umestagnate, ni kama kwamba uendelei, but I want to tell you the path of the righteous. Wanaweza sema huyu maybe hata hakuna mahali anaenda. Wanaweza uliza mpaka wako wapi huyu Mungu wako? Why did he take his loved one? Why did God permit this? But the Bible tells me the path of the righteous is like a shining light. It grows brighter and brighter every day. Kila mchana, kila kuchao inaenda. Hallelujah. Are we going somewhere? And for your things to be okay and to be righteous, one thing that you have to do, have a habit of a prayer altar. Hallelujah. Do you have a prayer altar? Because there's nothing that can fight for you unless you have a lifestyle of prayer. Wapendwa, nataka niwaambie jambo hili. If you are righteous, if you are a righteous man, prayer becomes part of you. Not just the corporate prayer. Si ile maombi watu wanakuja kuomba hapa on Sunday. Do you have a covenant with God of prayer? Covenant where you pray and you made even maybe your house is an altar. Kuna wale hata makazini mwetu, we are supposed to make our job places or our work places an altar of God. Hallelujah. Angalia wenzetu vile ambavyo wana grow. Wamechukua saa hii Eastleigh, South wanataka kuchukua. Why? Huyo mtu hata ukimwona saa 7, hata ukiona milioni ngapi, anachukua mat, anaanza kuombea hapo. Hallelujah. Because they have established an altar. They have known the power of prayer, which is not revealed to most of the Christians. You and me. They pray if they go before the Lord and kneel down, prostrate themselves, and begin to pray. They have built an altar in that job. Lakini Wakristo sisi hata tukiwa kazini huwa hata hatuulizi kama manager anaweza tupa mahali kwa kuombea, because Kristo hata ukiomba wanashindwa, aya, how staunch are you Christian? But Waislamu wanaenda wanasema, by the way, Fridays ni siku yetu ya kuomba. Wako na prayer room wanapewa ya kuomba. They create an altar wherever they go. So the first thing for the righteous person, the Bible says in Luke 18 verse number 1, that men ought to pray and not to faint. Hallelujah. Not when you are supposed, not that if you pray, it is when you pray. Wakati unafaa kuomba ni wakati mgani? Every time is a time of prayer. Hallelujah. Na tunaona mtu ambaye alikuwa na hoja ya maombi. Daniel chapter number 6 verse number 10. Daniel 6 verse number 10, tusomee my brother. Uone ambavyo Daniel hakuwa anaomba kama a reactionary, kama ni reaction. Daniel alikuwa anaomba kama mtindo wa kuomba, ya kwamba haijalishi ilikuwa Monday, Wednesday or Thursday or every day of the week alikuwa anaomba. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa anaomba mara tatu kwa siku.
Daniel wakati aliposikia the decree ya kwamba it has been signed by the king, alifanya nini? Daniel 6.
Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Ndiyo. Ndiyo.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Ndiyo. Asante.
Amen.
So tunaona ya kwamba nitokea hapo mwanzo ambapo Daniel alikuwa akiomba, asikuwa maana ati alisikia ile decree akasema ya kwamba haya, na kumbe tunakuja kuuliwa, wacha nianze kutafuta Bwana. Unajua wengine wetu wakati tunapatwa na mashida, hiyo ndio wakati unakumbuka uko na altar. Hiyo ndio wakati unaanza kupigia mchungaji. Hiyo ndio wakati unajua ya kwamba Mungu yuko. Haleluya. Lakini wakati mambo yako iko salama, haumtafuti huyu Mungu, hauendi mbele zake na kumwambia Mungu, I want your direction. And that is not Daniel. Daniel alikuwa kutoka hapo awali, alikuwa akiomba mara tatu kwa siku. Prayer altar. Kuna vitu zingine ambazo God cannot communicate to you corporately. Huwa anakuambia in that sacred place of prayer. Prayer is power. Hallelujah. Maombi. So the first thing for a righteous person, hallelujah. For the Bible says that the kingdom of God is not about eating and drinking. Ufalme wa Mungu si wa kunywa na kula tu, bali ni wa amani, wa joy of the Lord and peace and of the Holy Spirit. Jina la Bwana lipewe sifa. So the first thing for a righteous person, do you have an altar? Have you the relationship with your God? Because if you are not praying, then you are not a man. Are you a man? The Bible says, Luke 18 verse number 1, men ought to pray. Are we together? Ya kwamba ni mwanadamu anafaa aombe, si anyamaze. I want to tell you, God cannot do anything in your life until and unless you pray. Are we together? So wale ambao tunangojea Mungu tunasema ya kwamba maybe Mungu kuna jambo atatenda, wacha ningoje. Umekuwa ukingoja kwa mwaka moja, like the person ambaye alikuwa pale katika kisima pale alikuwa akingoja ya kwamba malaika wa Mungu akuje astir the well. Some of us are like that. Sorry to say so. Tumengojelea to 40 years. 40 years, 41 years, you are still waiting. And God is telling you, you have the key. Uko na funguo ya maisha yako. Like I want to tell you today that the Bible says in the book of Psalms 82, ukisoma verse number 6 inasema ya kwamba you are gods in this world. Ya kwamba nyinyi ni miungu. You can command a thing and it shall come to pass. Hallelujah. I wonder whether we are together. You are gods in this world, but he continued to say that if, I don't know if you know him, for if you don't know him, we shall die like mere men. And we know who die like mere men. So the first thing is to know you are God. You are a royal priesthood. Hallelujah. Ya kwamba mahali Mungu amekuweka, wewe ndio mkombozi wa jamii yako. The altar of prayer. How many times you go before the Lord? Some of us even waking up. Unaamka tu unasema, unakumbuka ukiwa njiani hujaomba. Hallelujah. Unafika, aya, by the way leo sijaomba. Ama asubuhi ndio nakupata unakumbuka, haya, jana tulilala aje, hatukuomba. Daniel had an habit. Kuna mtindo unafaa kuwa nao kama Mkristo. Because hivyo ndivyo huwa tunapea shetani nguvu. The Bible says the devil came to steal, to kill and to destroy. But Jesus came so that we can have life and have it more abundantly. Are we together? Altar of prayer. So Daniel knew that now I have been praying, I am going to do whatever I was doing. It doesn't matter what comes may. Ya kwamba Danieli akajua ya kwamba vile ambavyo nilikuwa ninafanya hakuna kitu nitabadilisha.
Nilikuwa naomba, nilikuwa nafunga, hivyo hivyo ndivyo nitaendelea. Haleluya. Sijui kama una uhusiano na Mungu wako ambapo unajua ya kwamba if anything comes by, au utasema ya kwamba sasa tutaona mtu ako very religious. Unajua kuna watu mashida ikiwa ndio they are very religious. Wanakuja hapa kwanza mapema sana. Mpaka ndio wanauliza leo kwani wachungaji wamechelewa aje? Because they are very early. But wakati vitu zinaendelea kuwa mzuri, tunashindwa ndugu, kulienda namna gani? What failed? Ama what changed? Wengine inaweza kuwa ni kakazi tu. Hiyo ndio making you very religious. But the Bible says Daniel was not like that. That every time Daniel was seeking the Lord. Are we together? Altar of prayer. How do you go to your God? The Bible says those that know their God, they shall be strong and they shall do exploits. Wale wanaomjua Mungu wao watakuwa na nguvu na watafanya mambo makuu. Hallelujah. It is only by prayer. Tell yourself it shall be well. It shall be well with me. It shall be well with my family. It shall be well with my business. It shall be well with me. Hallelujah. Altar of prayer. Daniel went back to the Lord. Akasema, despite any decree, whatever they have said, it doesn't matter. The way I was doing it before, vile ambavyo nilikuwa nikifunga, nilikuwa nikiomba, I will not discontinue, but I will continue. Do you have an altar that is crying? An altar is the one that represents you, a connection between you and God. Hallelujah. That is why you know some things we even don't pray for. But the altar always fight for you. Hallelujah. Unajua kuna watu wanasikia maybe wengine wakitoka wanasema hey. Once they go out, wanasema maybe wengine hata ni kuwaombea mabaya. But I want to tell you, it is the altar. When you fight the altar of God, we don't even have to pray. We don't have to do anything, but God will fight you. Hallelujah. God will surely fight you.